Hii movie inaanzia mazingira haya hapa kwenye theater, hakuna mtu kabisa ni ila kuna dogo anakula tize la dance. Huyu dogo anaitwa Abigail, ukimcheki ni kama janja fulani hivi ya miaka 12 hivi. Muda huu nje kuna huyu manzi anaitwa Joe, kama kuna kitu anasubiri mazingira haya hapa, ila mwisho wa siku kuna mtu anamuita ndani ya gari. Tunagundua ndani ya gari kunao washikaji wawili afu kama wana silaha hivi. Mwamba mmoja anaitwa Frank na mwingine anaitwa Peter. Kipindi Abigail anaendelea na tize mdogo mdogo, tunaoneshwa tena memba wengine watatu wa kikundi cha Joe. Sami mtaalamu wa mitandao huyu, tunaweza tukamuita haka. Alafu mwamba mwingine anaitwa Rick, huyu ni sniper hatari kinoma yani. Alafu kuna mwamba mwingine watatu anaitwa Dean, mtaalamu wa kuendesha magari huyu. Dean anavaa mask usoni mwake kisha anatoka na kujitega mazingira haya hapa kwa ajili ya ulinzi. Mwisho wa siku huyu dogo anatoka hapa na kwenda kwenye gari lake la kifahari, anapokelewa na wahudumu wake ndani ya ile gari. Alafu ndani ya gari tunagundua kuna haka kazaga hapa ambako kamewekwa na kina Joe humu ndani. Gari ilipoanza tu kwenda kinatoa notification kwa kina Joe kwamba gari imeanza kutembea. Wakina Joe wanajiweka sawa na kuanza kuifuata ile gari. Wanaitangulia na kuizidi gari, wao wanafika kwenye huu mjengo hapa. Sami anaanza mambo yake ya hacking hapa. Anahaki na kufungua milango yote na kuiacha wazi. Wadau wake wanapata nafasi ya kupita hapa kirahisi kinoma yani. Kisha ana track ni wapi gari ya mtoto ipo na chumba cha mtoto kipo. Anagundua chumba cha mtoto kilipo, anawapanga hawa jamaa na kuambia wapi chumba kipo. Muda kidogo mbele gari iliyokuwa imembeba huyu dogo inafika mazingira haya hapa. Wanaanza kuzozana wenyewe, mara oh, hamkusema kama tunaenda kumteka mtoto. Joe analaumu kwamba hawakusema kwamba wanaenda kumteka mtoto. Anajibiwa kwamba kama alikuwa hataki kuendelea na hii mission anaruhusiwa tu kuondoka. Joe anakosa chaguo lingine, anaamua kukubali na kuendelea na mission. Wanajificha nyuma ya hili zaga hapa, kisha anaingia Abigail kwenye chumba chake akiwa anapokea simu kutoka kwa babake. Babake anamfariji kwa kuwa anajua kwamba Abigail yuko peke yake nyumbani wakati huu hapa. Mara baada tu ya kukata simu hiyo ya babake, wanaanza shughuli yao hao watekaji. Frank anambeba Abigail, dogo anafurukuta kinoma na anachomoa penseli na kumchoma, lakini mwisho wa siku wanasogea washikaji na wanamsaidia kumpoza huyo, wanamchoma sindano fulani ya usingizi kisha anapoa. Huku Sami anawaambia washikaji kwamba wafanye chapchap, wana dakika 10 tu za kuwa humo ndani, kwa sababu babake na huyu dogo sio muda mrefu anarudi humo ndani. Kwa wafanye haraka haraka sana ni ili mradi wachomoke humo ndani. Wakiwa wanaendelea kufukuta humo ndani, kabla mshua hajaingia kwenye huu mjengo, Frank anambeba huyu dogo kwenye begi fulani kubwa jeusi, kisha anawaambia wenzake kwamba tutumie dakika 8 kuchomoka humo, chap kwa haraka. Wakiwa wanachomoka nyuma wanasikia kuna mtu anaita Abigail, Abigail chapu. Wanaongeza spidi mapema, wanafika mlangoni na Sam kama kawaida yake anahaki milango na kuifungua chapu, washikaji wanatoka. Wakati wanachomoka, Joe anarejea kumcheki huyu dogo kama yuko poa. Wakiwa lodi walitaka kusimama maeneo haya hapa, ila wanagairisha kwa kuwa wanagundua maeneo haya hapa yana CCTV camera, wasije wakachomesha mpango wao. Wanaendelea na mpango wao na kwenda mbali kidogo pembeni na mji huko kusiko na watu kabisa. Yani wanafika sehemu husika na kupokelewa na huyu mwamba hapa ambaye ndo mastermind wa mpango mzima. Huyu mwamba anaitwa Lambert. Anawapokea kisha wanamtua janja. Mwamba anawapa taarifa zingine kwa hii mission ni ya masaa 24 tu, hakuna la ziada. Mwisho wa siku kila mtu anapewa majukumu yake ya kumlinda huyu dogo. Joe anawauliza hao watu, sasa babake na huyu janja ni nani na atatoa kiasi gani? Anajibiwa kwamba babake na huyu janja ni kigogo kinoma, yani ana fedha hatari, hivyo kuna uhakika wa kupata kama dola za Kimarekani milioni 15 ili mradi arudishiwe binti yake. Lambert baada ya kumaliza kuambia hayo maneno anawageukia wote na kuambia kila mtu yupo sehemu salama pale. Kila mtu anatakiwa kukusanya simu zao na zisiwe hewani, wasije wakatrakiwa na kukamatwa huku waliko. Mara baada ya kila mtu kukusanya simu yake, Lambert anaacha maagizo ya mwisho akiwa anatabasamu. Wote hawaelewi kwa nini jamaa anatabasamu na kuongea yoyote. Wakati huu Joe anaingia huku ndani na kujifunga maski vizuri kabisa, kisha anafungua macho huyu dogo kwa sababu macho yalikuwa yamebanwa kinoma yani. Kisha anamlegezea pingu kidogo ili mradi dogo awe comfortable kidogo. Dogo anamuuliza Joe kwamba kuna baya lolote litamkuta. Joe anamwambia hapana, utakuwa huru pindi baba yako atapotupatia tunachokihitaji. Abigail anamwambia kuwa Joe, babangu mimi hanijali kabisa, yani hanijali hata kidogo, hakuna kitu mtapata kutoka kwake. Joe anamwangalia tu Abigail kisha anamwambia atarudi hapo baadaye na kuondoka kwenye hichi chumba. Wakati anaondoka, Janja anamwambia kuwa anamuonea huruma sana yani, kwa sababu anajua kile ambacho kitakwenda kumpata hivi punde kipindi babake atajua. Babake ni mtu hatari kinoma yani. Joe anafikiria kisha anachomoka kwenye hichi chumba, anaenda huko kwa wenzake na kuwauliza, baba huyu dogo ni mtu wa namna gani? Dogo kaniambia babake ni mtu hatari kinoma yani. Washikaji wanampoza na kumwambia ya kwamba dogo atakuwa akajitetea tu ili mradi kumfanya asiwe na amani, wala hakuna lolote, babake si mtu hatari wala nini, alikuwa anamtisha. Anamwambia Joe asitishike hicho kitu alichoambiwa na huyo dogo. Joe anamwambia kwamba yeye siku zote sio mtu wa kutishika kirahisi, lakini huwa anachukua attention kubwa sana endapo atatishika na jambo lolote. Franki baada ya kusikia hayo maneno anaamua kuingia humu ndani na kumfuata Abigail, anaanza kumforce amtaje babake ni nani. Baada ya Abigail kumtajia jina la babake, Frank anachomoka humu ndani akiwa na wasiwasi na mashaka makubwa kinoma, yani anawafuata wenzake na kuambia kuwa yeye hatahusika tena na huu mchezo, yani hataki tena kazi, anaamua kuondoka hapa. Wenzake wanamfuata, yani wanamuuliza.
Tena kajua nini kutoka kwa dogo. Jamaa anawaambia kuwa babake Abigail ni mtu hatari kinoma, yani wote tumeisha hapa endapo babake atajua wapi ambapo dogo yupo. Anawaambia kuwa babake na huyu dogo si mtu mwingine bali ni mwamba mmoja anaitwa Christopher, ni mtu hatari kinoma, yani ana matukio mengi, mwamba huyo ni gaidi pia. Mwisho wa siku washikaji wanamshawishi Frank na anakubali kubaki na kuendelea na mission. Wanagawana majukumu ya kazi na kuhakikisha usalama unakuwepo juu ya mateka wao, huku Liki anakaa juu huku kuangalia nani anaingia kupitia njia ya huu mjengo. Joe naye anapiga piga patrol ndani ya huu mjengo na kufikia mazingira haya hapa anasikia sauti za ajabu. Sasa anapofika hapa zikitokea kwenye corridor, anasogea na kuingia, anagundua kwamba ndani ya hiki chumba kikubwa chenye mavitabu vya kutosha, ni kelele zinatokea kwenye haka kadirisha. Anafungua kadirisha lakini hakuna kitu anakiona. Upande wa pili huku kwa huyu mwamba anagundua kuwa kwenye huu mjengo kuna michoro michoro mingi ya ajabu ajabu. Pia anaona picha ya Abigail akiwa amevalia mavazi ya zamani kinoma. Anachomoka na kuelekea jikoni. Akiwa jikoni, mlango ulio nyuma yake unajifungua wenyewe. Anasogea aone ni nani, hakuna kitu anaona zaidi ya panya. Anarudi ndani, ile kurudi ndani anavutwa nyuma upande wa pili, anapiga kelele nyingi huku upande wa pili Sami pia anasikia hizi kelele za huyu mwamba, anashtuka na kuelekea jikoni. Anaita sana yani, lakini hakuna mtu anaitika hapo. Anasogea mbele angalie labda ni nini kilichokuwa kinaendelea. Kwa bahati nzuri anamuona Dini akiwa mbele amekaa. Anamgusa Dini, lakini kwenye kumgusa tu vile kichwa kinaangukia na kidaka mikononi. Da, Dini hayupo tena, kitambo ashakata yani. Da, kelele nyingi Sami anazipiga hapa. Kelele hizi zinakuja kumwamsha mwamba upande wa pili. Anaenda kuona nini kinaendelea huku na kelele zinatokea wapi. Anafika huku anaukuta mwili wa Dini, anashtuka sana kumuona Dini akiwa ameuawa. Anamuuliza Sami. Sami anamwambia kwamba tuwaite wenzetu na wenyewe tuelekezane ni nini kinachoendelea humu ndani. Wanakutana wote kwa pamoja mazingira haya hapa eh. Mjadala unakuwa mzito kinoma, nini kinachoendelea? Wote wanabaki kusikitika tu na kuulizana labda itakuwa babake na Abigail kagundua wapi Abigail yupo, au kashagundua na kuagiza watu wake waje kutushughulikia. Wanaendelea kutafuta na kuchunguza nini kinaendelea humu ndani mpaka siku ya pili yake hakuna mtu anamuona humo ndani. Wanakaa tena na kuanza kudiscuss, maybe atakuwa kauawa na mnyama labda. Hakuna mtu anaamini hayo maneno. Wanazama tena na kumcheki mtoto ndani, wanagundua kuwa Abigail yupo ndani na yupo kimya, katulia tu. Lakini wanavyoingia humu ndani milango yote inajiloki hapo ndani. Kadri wanavyozidi kupambana kucheki nini kinachoendelea, kila sehemu iliyo wazi inaanza kujifunga kabisa, yani ndani ya hii sehemu. Hawa jamaa wameingia kwenye huu mtego kinoma yani, na hawaelewi nini kinachotokea hapa. Joe anasema kuwa huu utakuwa mtego. Liki anasogea mbele kwenye haka kachumba, anagundua kwamba haka kachumba ambako walikuwa wamehifadhi silaha zao hakuna kitu chochote yani, afu papo wazi yani silaha zao zote zishachukuliwa na hazipo kabisa yani. Upande wa pili huku Abigail anawaambia kuwa Frank yuko chini ya babake na yeye ndo anahusika na mambo yote ambayo yanaendelea hapo, hivyo wawe makini kinoma yani, kwa sababu kikulacho kinguoni mwao. Wanasogea pembeni, Liki na Joe hawaamini nini dogo Abigail kawaambia, kwa sababu matendo ya Frank hayaendani kabisa na kitu ambacho Abigail anakisema eh. Kipindi wanajiuliza uliza hapa nini hichi kinaendelea, Frank anahusikaje hapa? Kipindi hayo yote yanaendelea, wanajiuliza uliza, ghafla Liki naye chini kashakatwa bila kuelewa nini, kitu fulani kimetokea nyuma yani, kashauawa na yeye. Joe anachomwa silaha na kumfuata Frank, anamuuliza nini unatufanyia, umepanga kutufanyia nini hapa, sema. Kipindi anamnyoshea silaha, wenzake pia wanaanza kushangaa tena. Anawageukia wenzake na kuambia Frank ndo mhusika wa haya yote, kamua Dini na sasa hivi kamuua Liki. Frank anasema kuwa yeye sio mhusika, huyu dogo itakuwa katengeza mpango ili mradi kuingiza mgogoro kati yao, mimi sio mhusika kabisa yani. Yote hayo yanasema, wanabishana bishana. Kipindi wanabishana, Peter anainuka na kumfuata Abigail, anamnyoshea silaha na kumwambia kuwa aseme ukweli, nani mhusika na nani anayesababisha hayo yote humu ndani. Huku Joe naye anachomoka na kumfuata, anampokonya silaha Peter, kisha anamnyoshea silaha Frank. Frank naye ananyosha silaha. Sasa kipindi wanafanya bargaining ya yote na kubishana bishana nani mhusika, huku dogo anaendelea kujichomoa pingu. Anachomoa pinza, anakaa style fulani hivi kama anataka kucheza. Kipindi amekaa kwenye hii style, anainua sura yake na kuonesha hali yake halisi. Sasa ni kiumbe fulani hivi. Huyu dogo ni vampire, ana miaka mingi kinoma, yani sio kwamba ana miaka 12, ana miaka zaidi ya mamia huko yani. Dogo anamlukia Peter na kumng'ata shingo, anamchapa risasi Abigail. Abigail anaangukia pembeni. Kila mtu anaanza kushangaa sasa ni nini kinachoendelea tena hapa. Kipindi wanashangaa shangaa, huku Abigail anainuka tena, yani kama hakuna kitu kilichotokea wala hajapigwa risasi vile, ni mpya. Sami na Peter wanakimbia eneo hili hapa, na baki Frank na Joe. Risasi nyingi sana wanampiga huyu dogo, lakini hakuna kitu kinachoingia kwenye mwili wa huyu dogo. Anaamua na wenyewe kukimbia na kumfungia ndani. Abigail anaendelea kupiga kelele nyingi kinoma akiwa ndani humo ndani. Mara ghafla ukimya unatanda hapa. Wanaendelea kujadili namna gani watatoka humo ndani na kujiokoa ili mradi wabaki kuwa salama. Hakuna namna wanapata, simu hazishiki, network hakuna. Upande wa pili wanasikia mziki unaimba, wanaelekea huko wakiamini labda Abigail wameshamfungia huko kwenye hiki chumba. Wanaelekea huko ambako mziki unapiga, wanamkuta Abigail tena yuko huku anacheza mziki na mwili wa Dini, kaubeba mwili wa Dini anacheza nao. Wanagana na kuanza kushangaa nini kinachotokea mbele ya macho yao. Abigail analuka kinoma, anamkamata Sami, anamchoma choma.
Peter naye anamchomoa kidogo kwenye mwili wa Sami, lakini anamgeukia na yeye na kumchoma. Peter anachomoka na kukimbia. Kipindi anakimbia, Abigail anamfuata, anamkimbiza kinoma, yani anafika mazingira haya hapa. Peter anamfungia Abigail mlango, anaona kawini tayari hapa, kashapata ushindi, kashamfungia. Anavuta pumzi eh. Ghafla Abigail anatoboa mlango na kuendelea kumkimbiza. Akiwa anamkimbiza, kuna kitu kinamgonga kutokea mbele ya mlango huku. Peter anaanguka chini ya ile gorofa, umbali ni mrefu kinoma yani. Anachomoka Frank aone nini kimetokea huku. Abigail anamlukia, anamsukumia huko, huyu mwamba anaangukia huko kwenye hizi ngazi hapa. Washikaji wanapungua kwa kasi kinoma. Walimteka huyu dogo wakizani ni dogo, kumbe ni vampire ise. Na huyu dogo ni noma kinoma yani, moto unawawakia upande wao. Sasa upande wa pili huku Lambert, mwamba ambaye ndo aliwapokea washikaji na kuwaingiza kwenye huu mtego, anamng'ata Frank. Huyu mwamba Lambert, kumbe yeye ndo amewaleta kwenye huu mtego. Kuna jambo linaendelea kati yake na huyu dogo, yeye anafahamu yote yani. Anamng'ata Frank na kumwambukiza uvampire ili mradi amgeuze. Hichi kitendo anachokifanya huyu mwamba tunaita transformation. Anataka transform uvampire wake kwenda kwa Frank, lakini kabla Frank hajabadilika na kuwa chini ya huyu mwamba, huku chini Joe naye anaendelea kuhangaika na kuangalia nini kinachotokea kwa Frank. Kabla hajainuka mwamba Frank anachomoa kijiti fulani hivi na kumchoma nacho. Ukimchoma na kimbao huyu vampire anafariki hapo hapo yani. Kimbao ndo silaha ambazo zinawaharibu hao washikaji. Frank anafanikiwa kumchoma na kimbao Lampard. Lampard anapasuka vipande vipande. Hii ndo silaha ambayo inawaua hao washikaji eh. Wakati huu hapa mwamba bado anaendelea kubadilika. Lampard ameshamfanyia transformation lakini hajabadilika kabisa yani. Abigail anatokea na kumlukia. Cha kushangaza, baada ya Abigail kumng'ata huyu mshikaji aitwaye Frank, Frank ndo anamng'ata huyu Abigail. Kipindi hayo yote anatokea, Joe anayashuhudia. Sasa hii nafasi ndo anaitumia vyema kabisa kutoroka mazingira haya hapo. Anabonyeza button ya lock na kufungua milango yote mazingira hayo hapo. Anachomoka na kuelekea mazingira haya hapa. Kufika huku anakuta mlango ushajifunga, umefungwa na nyororo fulani hivi. Sasa hana nafasi tena ya kupambana hapa. Huku tena Frank amemng'ata kabisa na kashamtuliza huyu dogo. Anamlaza chini akiamini kuwa kashamuua. Huku bado Joe anapambana na hizi nyororo afungue mlango. Kuona kuwa hawezi kabisa, anakata tamaa, anaamua kuchomoa simu yake na kumpigia mwanaye na kumwachia ujumbe ya kwamba anampenda sana mtoto wake na alikuwa akimpenda sana. Hivyo basi anakata simu akiwa amekata tamaa akiamini kwamba yeye anakufa. Mbele yake Frank anaendelea kuja, anatokea upande huu hapa, anamkamata Joe na kumrusharusha kinoma yani. Joe akiwa anaendelea kujitetea tetea, anajaribu kumchoma lakini wapi, mwamba ana nguvu kinoma yani. Anakuja na minguvu yake. Joe anaamua kutumia akili na kumtega kwenye huu mlango. Anaingia na kupasua huu mlango ambao ulikuwa umefungwa na nyororo, hivyo anamsaidia kuubomoa huu mlango. Anaingia humu ndani, kipindi anaendelea kupambana naye huyu mwamba Frank anamzidi nguvu Joe, anamkamata na kumnyonga akiwa juu hivi, anamning'iniza hii sehemu hapa kiasi kwamba ni chini ya gorofa, umbali ni mrefu kinoma kuelekea chini. Anamwambia kuwa anamwachia hapa na sio muda anaenda kufariki, na akimalizana na yeye atakwenda kumuua mtoto wake pia. Anamwachia. Kabla hajafika chini anadakwa na Abigail. Abigail anamdaka na kumsaidia. Akiwa anamsaidia anamwambia ya kwamba anaomba waungane wawili hawa ili waweze kupambana na Frank. Peke yake hataweza kupambana na Frank. Akifanya hivyo, wakifanikiwa kumdefeat Frank wakamshinda, atamruhusu aondoke akiwa hai, mradi apate nafasi ya kwenda kuonana na mtoto wake. Frank naye anatokea mazingira haya hapa, anawavamia. Kisha wote wanaanza kupambana na Frank. Mara paa, moto unazidi kuwaka. Wakati huu Frank anapambana na Abigail. Joe anafanikiwa kumkamata Frank, anamkamata shingoni hapa. Abigail anaruka mateke kinoma yani. Anamkamata, anamchapa double kick za mateke. Mwamba anarukia upande wa pili huko. Nguvu ni nyingi kinoma anazo, anamchapia mbali huko, lakini Abigail pia anageuzwa geuzwa. Abigail anazidi kupambana, lakini mwamba ana nguvu kinoma yani. Kwa msaada wa Joe anafanikiwa kumdefeat kidogo. Akigeuka huko anakumbana na kichapo kutoka kwa Joe, akigeuka huko anakumbana na kichapo kutoka kwa Abigail, akigeuka huko ni chuma cha sura kutoka kwa Joe. Mara mwisho wa siku wakafanikiwa kumdefeat na kumuua huyu mshikaji aitwaye Frank. Hivyo basi moto unazidi kuwaka yani hapa katikati. Sasa tunaamini ya kwamba hivi ni kweli Abigail atamwacha huru Joe. Mwisho wa siku Abigail anamwambia Joe kwamba you are free to go, unaruhusiwa kwenda ukiwa huru, uende ukamsalimie mwanao. Lakini kizaazaa kinaibuka tena upya hapa. Babake na Abigail anatokea na kumkamata upande huu hapa huyu bidada aitwaye Joe, anamshika na mambo yanazidi kuwa ni upya tena yani. Hivyo kesi imegeuka tena yani, anatakiwa kuuawa hapa. Joe kashakamata na baba huyu bidada eh. Bidada Abigail anamtetea Joe ya kwamba Joe ndo aliyemsaidia. Babake anamsamea Abigail na kumwacha akiwa huru kabisa. Wanaamua kuchomoka mazingira haya hapo na kuondoka kabisa, na huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo hapa unaokwenda kwa jina la Abigail. Mimi naitwa Pug MC Man himself. Endelea kujoin na mimi for better recap.